Moja kwa moja tufungue pale kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Tufungue Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Matendo ya ajabu ya Mungu. Somo letu linasema kwamba matendo ya ajabu ya Mungu, the strange act of God, the strange act of God. Wapendwa, katika mambo unayapitia, nataka kufahamu ya kwamba ni unaandaliwa na Mungu kwa ajili ya kukupeleka katika viwango vingine vipya, ya kwamba yale yote unayopitia ni maandalizi, it is a process. Mungu anakuandaa kwa ajili ya kukupeleka katika viwango vingine vipya. Na Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na mtu mmoja ambaye anaitwa Kishi. Kishi alikuwa ni mzee mmoja ambaye siku moja punda wake ulipotea. Punda wake ulipopotea, alidhani ya kwamba punda amepotea, lakini Mungu alikuwa na kusudi la wale punda kupotea. Lengo la Mungu lilikuwa kwa ajili ya kufungua ukurasa mpya kwa ajili ya hii familia, lakini Kishi hakujua ya kwamba hii ilikuwa ni divine agenda ya kimungu kwa ajili ya Mungu kubadilisha ukurasa mpya au kufungua ukurasa mpya kwenye hii familia. Na wakati mwingine unaweza ukapitia kwenye mapito magumu, ukapita mahali pagumu sana, lakini kumbe haujui kwamba Mungu anakuandaa. It is an opportunity, ni fursa ambayo Mungu anataka kuitumia kwa ajili ya kukuingiza kwenye kusudi lake. Unaweza kana kwamba Mungu anakutesa, unateseka, unataabika, kumbe Mungu anataka akuingize kwenye kusudi lake. Angalia watumishi wote kwenye Biblia, kila mmoja alipita kwenye pito lake, lakini lile pito halikuwa kwa ajili ya kummeza, lakini Mungu alilitumia kwa ajili ya kumpeleka kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Bwana apewe sifa. La Biblia inasema ya kwamba Sauli ambaye ni mtoto mzee Kishi alishiriki katika kutafuta punda baba yake. Wakati anatafuta, yeye alidhani ya kwamba anatafuta punda, kumbe hawakuwa punda, alikuwa anatafuta ufalme uliopotea. Yeye kwenye akili yake anadhani kuzunguka kwake kote ni kwa ajili ya punda baba yake, kumbe ni kwa ajili ya kutafuta ufalme uliopotea. Biblia inasema alienda katika sehemu nne. Mara kwanza alienda katika milima ya Efraimu, akatafuta katika milima yote ya Efraimu, hakuweza kuona punda. Akaingia katika nchi ya Shalisha akatafuta, hakuona. Akaingia katika nchi ya Shalimu akatafuta, hakuona punda. Akaingia katika nchi ya Benjamin akatafuta, hakuona chochote. Lakini baadaye, baada kuchoka, anakuja anakutana na nabii Samuel. Alipokutana na nabii, alichokuwa anakitafuta akaweza kukipata. Kwa maana nimekuja Jumapili leo kuja kukutangazia ya kwamba chochote unachokitafuta nimekuja kukuombea, kuomba pamoja na wewe, ulichokipoteza Jumapili leo ukipate katika jina la Yesu. Imani yako ni dhaifu, ukipate katika jina la Yesu. Imani Yako Bwana ilibariki, ukipate katika jina la Yesu, ukipate katika jina la Yesu, upate uponyaji kwa jina la Yesu. Uzao wako umepatikana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sikiliza wapendwa, watu wengi hamjui Mungu ni nani, hamjui Mungu ni nani. Watu wengi hawajui Mungu ni nani. Mungu hana jina. Mungu hana jina. Na majina yote ambayo tunatumia kumuita Mungu, actually it is an encounter. Ni namna mtu alivyokutana na Mungu akaamua kumuita. Mfano, Ibrahimu anamchukua mwanae anaenda kumtoa kafara. Wakati anamtoa kafara, Mungu akamtokea. Badala kumtoa mwanae kafara, akampa kondoo. Kuanzia pale akamwita Mungu, wewe ni Jehova Jireh. Kwa nini Jehova Jireh? Jehova Jireh maana yake ni kwamba Mungu mtoaji, God the provider. Kwa namna Mungu alipokutana na Ibrahim, ndio tukapata Jehova Jireh. Lakini mwingine akakutana na Mungu akamwita Jehova Nisi, maana bendera au ishara ya ushindi. Akamwita Jehova Nisi. Wewe unasema no, huyu ni Jehova Jireh, ni Jehova Rafa. Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Maana alikuwa anahitaji uponyaji, akakutana na Mungu akamwita Jehova Rafa. Wewe unasema no, mimi nitamwita Jehova Sabaoth. Kwa nini nimwita Jehova Sabaoth? Sabaoth maana yake ni Bwana wa majeshi. Jehova Sabaoth. Anasema no, mimi nitamwita Jehova Shalom, Mungu amani yetu. Maana alikuwa anahitaji amani, Bwana akampa amani. Anasema huyu ni Jehova Shalom. Haleluya. Anasema no, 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 mimi nitamwita Jehova Shama. Kwa nini Jehova Shama? Jehova Shama maana ni Bwana yupo. Kila alipomwita Mungu alionekana. Kila alipomwita Mungu alionekana. Anasema Mungu yupo. Musa anakutana na Mungu, anamuuliza Mungu, Mungu, hivi wewe ni nani? God cannot even define himself. Wewe ni nani? Mungu akamwambia, mimi ni niko ambaye liko. Liko ambaye liko. Sasa hiyo ndio kitu gani hicho? Wewe ni nani? Mimi ni liko ambaye liko. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni hii, kwa mimi ni chochote unachotaka liwe. Ukitaka ni uponyaji na kuponyaji. Ukitaka ni mlinzi na kuwa mlinzi. Ukitaka ukombozi na kuwa mkombozi. Chochote unachotaka liwe, mimi nitakuwa. Na Jumapili leo nakuombea katika jina la Yesu. Chochote unachotaka Mungu awe, pokea upako huo katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo unahitaji uponyaji, uko hapo unahitaji ulinzi, uko hapo unahitaji upenyo, pokea upako katika jina la Yesu. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Sema napokea. Sema tena napokea. Sema tena napokea. Sema napokea. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Fire. Hey, hey. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Biblia inaniambia kwamba Samueli alikuwa ni kijana mdogo. Kijana mdogo kama izaliwa, na alipozaliwa mamake akamchukua akampeleka hekaluni, akaenda kuishi ndani ya nyumba ya Bwana. This was a mother Huyu alikuwa ni mama wa kweli, akambeba mtoto wake akaenda akamkabidhi kwenye madhabahu mara tu baada ya kumwachisha maziwa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kinachonishangaza, maandiko yanasema kwamba la Eli kuhani alikuwa ni kipofu. Eli kuhani ambaye anakaa madhabahuni kwa ajili ya kuhudumia watu is blind. Eli is blind. Eli ni kipofu. La kanisa la leo watu wengi ni vipofu, hatuwezi kuona. Eli amepofuka ndani ya kanisa la Bwana. Ukija kwenye viongozi wa kina mama, Eli is blind, he cannot see. Ukija upande wa kina baba, Eli is blind, nobody can see. Hakuna anayeweza kuona nini kinachotokea. Watu wamepofuka, lakini Mungu anahitaji Samueli ndani ya kanisa lake ambaye anaweza kusikia sauti yake, anaweza kuona maono. Maandiko yangu yanasema ya kuwa Samueli alikuwa ni mtoto mdogo, yuko ndani ya hekalu, lakini anaweza kuona, anaweza kusikia sauti ya Mungu. Lakini mzee Eli alikuwa amepofuka ndani ya kanisa la Bwana. Kwa maana inafika mahali, mama sikia, hatuhitaji maneno ya watu, tunachotaka tusikie Bwana anasema nini juu ya kanisa lake. Tunachotaka tusikie juu ya hali unayopitia, Bwana anasema kitu gani? Hicho ndicho tunachotaka ili tuweze kusikia. Lakini wapendwa, Eli amepofuka, kanisa limepofuka. Nenda kwenye makanisa kiroho, unaona watu wamelala, watu wamekufa kiroho, hakuna anaweza kuona, hakuna anaweza kusikia, watu wamepofuka. Hata inapofika hii unachukua viongozi ndani ya kanisa wanaanza kupiga kura, huyu mama nani anampenda, huyu mama ni watu wanampende, hao watu wa kiroho kabisa. Hakuna anaweza kusema nasikia sauti ya Bwana, ila nampia huyu anafaa. Hakuna anasikia sauti ya Bwana anayesema vijana mmemkosea Bwana, rejea mbele za mwana-kondoo. Hakuna anaweza kusema nasikia sauti ya Mungu aliye hai kama baba unakwenda ambapo utadumbukia, rejea kwenye mstari. Mungu anahitaji Samuel ndani ya kanisa lake. Eli amepofuka, mambo yanatokea kwenye ndoa yako, huwezi kuona chochote. Wewe na mume wako anayekunywa pombe, watu mnafanana, hakuna anayeweza kuona. Wewe hauoni, mume wako haoni. Samueli hayupo, Samueli hayupo. Nimekuja kuomba na wewe. Mungu arejeshe sauti yako juu yake. Mungu arejeshe sauti yake juu yako. Amepofuka, haoni tena. Kanisa limefika mahali hakuna anayeona maono. Nasema kuna apostle, Bwana ananisikia, Bwana ananiambia apostle, Bwana anasema hivi, hakuna yeyote, kila mmoja amekufa kiroho, hakuna. Eli amepofuka, Eli amepofuka, Eli amepofuka, Eli amepofuka. Mtu ambaye anaweza kuona chochote kinachokatiza madhabahuni, anaweza kukikapcha katika ulimwengu wa roho, hakuna. Why? Eli amepofuka, yuko tu ndani ya kanisa ili afe aziko vizuri kwa matarumbeta na tenzi za rohoni, lakini Eli amepofuka. Eli is blind in the church. Eli is blind. Vitu vinatokea nyumbani kwako, unashangaa mambo yametokea mpaka yanaharibika, lakini huwezi kuyaona katika ulimwengu wa roho.
Unatakiwa uyaone kabla haijatokea. Unapoona yanatokea na hujayaona, you are blind, umepofuka kiroho. Unatembea na mataifa ya roho lakini umepofuka. You cannot see. Unatembea na Biblia lakini huwezi kuona. Why Eli is blind? Yuko kanisani lakini amepofuka. Nahitaji watu ambao ndani yao wana kiu, wana kila sauti ya Bwana. Andika anasema kipindi hicho sauti ilikuwa imeadimika, wala hata mzee Eli alikuwa hasikii tena sauti. Kanisa limetulia, hekalu limetulia, bwana mzee amepofuka. Nahitaji watu wenye uwezo wa kuona, ambao ndani yao wana matamanio. Sio Bwana, nataka nikusikie. Ongea nami sawa na jinsi mtu anavyoongea na rafiki yake. Ongea na mimi jinsi mambo yanavyokwenda juu ya familia yangu, mambo yanavyokwenda ndani ya kanisa la Bwana, mambo yanavyokwenda kazini kwangu. Bwana zungumza na mimi. Bwana zungumza na mimi. Hata kama wengine watapofuka, lakini mimi nataka nikusikie. Nataka connection na wewe tu. Hao ndio watu wanaotafuta Jumapili leo. Hao ndio watu wanaotafuta Jumapili leo. Niombe nao niende nyumbani. Natafuta Samueli niombe naye niondoke niende. Sina haja na kineno fuka. Nina haja la Samueli. Jumapili leo katika jina la Yesu. Biblia inasema akiwepo nabii nitaongea naye. Lakini nabii asipokuwepo, Mungu hana mtu wa kuongea naye. Kama hakuna mtu ambaye connect na Bwana, Bwana huwa ananyamaza. Lakini kama yupo mtu katikati yetu, hakuna lolote linaloweza kukatiza katikati yetu. Hakuna lolote linaloweza kutokea madhabahuni. Hakuna lolote linaloweza kutokea kati ya viongozi. Akionekana mtu anataka kuligawa kanisa, tena Bwana anamuonyesha mtu kama mama ametumwa mtumishi wa Bwana, huyu anakusudia kuligawa kanisa, huyu baba ametumwa anakusudia kuligawa kanisa, huyu ni agent huyo. Lakini kama wote ni vipofu, shetani anafanya anayeweza kufanya. Amepofuka. Lakini leo nimekuja kwa ajili yako Samueli. Samueli ulioko hapa leo utalipuka kwa uweza na nguvu na mamlaka mwana kondoo. Unaenda kupokea ubatizo mpya wa nguvu za Roho Mtakatifu. Macho yako yanatiwa nuru, macho yako yanatiwa nuru. Utaanza kusikia kuanzia sasa, utaanza kuona kuanzia sasa. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea macho rohoni, pokea masikio rohoni, pokea macho rohoni, pokea macho rohoni, pokea masikio rohoni. Sema fire. Sikiliza. Maandiko ya Bwana yanasema kwamba Hana akaingia hekaluni. Alikuwa anaingia kila siku, alikuwa anaingia kila majira, alikuwa anapanda hekaluni Shilo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Lakini mara hii alikuwa na shida ya mtoto. Huyu dada alikuwa na shida, alikuwa ni tasa, alikuwa na shida ya mtoto. Lakini mara hii alipopanda hekaluni, akaenda akakaa, akalitazama kanisa la Bwana, akaliangalia, akamtizama mzee Eli. Mzee Eli ni kipofu. Akaangalia watoto wake ambao ilitakiwa waje kuchukua nafasi yake. Akashangaa, mbona wale watoto wote wanatembea na laana ya Mungu? Mungu aliwalaani. Na akasema hata katika dhabihu siwezi kuwasamehe. Kwa watoto mzee Eli Mungu aliwalaani. Aliwalaani. Walilaaniwa. Mzee Eli amepofuka. Watoto wote wamefutika. Akakaa akaangalia, hapa hana mtoto, lakini anaona shida ndani ya nyumba ya Bwana, anaona tatizo ndani ya nyumba ya Bwana. Akaenda akaanguka mbele za Bwana, akamwambia Bwana, utakaponipa mtoto, kwa kuwa naona kanisa linaelekea pabaya. Mzee Eli amepofuka na karibia kufa, watoto wake wamekwisha kulaniwa, wote wamerudi katika dunia.
Bwana nipe mtoto, nipe mtoto huyu utakayenipa mimi nitamrudisha madhabahuni pako, ili aweze kumpokea mzee, maana mzee hawezi, amechoka, hawezi kuona tena. Baba nipe mtoto, Baba nipe mtoto. Baba inasema kwa kuwa aligusa ufalme, hakuomba mtoto aenda kuweza kumringishia Penina ambaye ni mke mwenzake, lakini aliomba mtoto kwa ajili ya madhabahu. Hakuomba kwa ajili ya kwenda kutamba mtaani ya kwamba hata yeye anaweza kuzaa. Na ndio maana watu wengi hawabarikiwi, maana unahitaji gari uende ukaribishe watu kijijini, unahitaji gari ukaribishe watu mtaani kwako, kwa maana baraka uzioni. Lakini tangu utakaposimama useme Bwana ukinipa mtoto atakutumikia katika siku zake zote za maisha, hilo tumbo litafunguka na Mungu atabariki tumbo lako. Siku utakaposema Bwana utakaponipa gari talitumia kwa ajili ya ufalme wako, Bwana ukinipa kazi nitafanya kazi yako kuliko jinsi nilivyokuwa nikikutumikia. Utakapoanza kutaja ufalme, mbingu huwa zinafunguka, mbingu huwa zinakuwa wazi. Lakini wakati unataka kutambia watu, mbingu huwa zinafunga, wala haziwezi kuongea chochote juu yako. Lakini unapoanza kutaja ufalme, lazima Mungu anatega sikio, anaanza kukusikiliza kile unachokiongea, kile unachokitamka, lile ambalo litarajiwa hitaji la moyo wako. Kwa maana Biblia inasema katika mahali tuliposoma ya kwamba nitafanya jambo ambalo kila atakayesikia masikio yake atawasha, kila atakayesikia juu ya yale anayotaka kuyafanya juu yako, masikio yake atawasha. Yeyote aliyoko mahali hapa ambao una hitaji lako, unasema Bwana ukinipa mtoto nitamleta madhabahuni, tumbo lako naliombea, hilo tumbo libarikiwe, likabebe nabii wa mataifa, limeombea tumbo lako. Yeyote anayesema Bwana ukinipa gari nalitumia kwa ajili ya ufalme wako, hiyo mikono naiombea katika jina la Yesu. Yeyote anayesema Bwana utakaponipa kazi, ukinitajirisha nikawa na hela, sitaribishia watu, lakini Jehova litakuwa sehemu ya baraka kwa yatima na kwa wajane. Mikono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyoko mahali hapa unayesema Bwana ukiniinua sitainuka mwenyewe, nitainuka na watu, ninasimama na wewe, nasema mwanangu barikiwe, mwanangu barikiwe, mwanangu barikiwe, mwanangu barikiwe, mwanangu barikiwe, mwanangu barikiwe. Baraka ziwe juu yako, baraka ziwe juu yako, baraka ziwe juu yako. Pokea baraka, pokea mafanikio, pokea kuinuliwa. Bwana kuinue, Bwana kuinue, Bwana kuinue. Uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina la Yesu, uinuliwe katika jina la Yesu. Sakayana palakatea tekeregete, weka mikono yako juu. Satala parate legedekeseketea rapalakaragatea kayasakatalapaya leketekeregete sataparata karakate sataya lepepepe seketea kayaseketekarata paskataratea. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Funga macho. Baba Apostle, niko tayari. Mungu atakaponigusa Sitainuka mwenyewe, nitainuka na watu. Siku Bwana akinibariki, nitainuka na watu. Hao ndio Bwana anawatafuta. Hahitaji mwanamke mwenye matambo, hahitaji mwanaume mwenye matambo, hahitaji mtu anayesema ndani yake, Bwana utakaponikumbuka nitakumbuka yatima, nitakumbuka wajane. Natamka maneno matatu. Ukiinua sauti yako juu unasema amen. Mara tatu utasema amen yenye nguvu, amen yenye nguvu itakayogonga mbingu. Na kama uko mahali hapa ulitaipe akina maana, utaanza kuona mabadiliko kuanzia leo. Biblia inasema ya kwamba nitafanya jambo jipya ambalo kila atakayesikia masikio yake yatawasha, masikio yake yatawasha. Baraka miujiza ambayo itakayeshangaza mtaa mzima, itashangaza ukoo wako mzima, itashangaza kila mtu. Hawatajua mahali ulipopitia. Inua mikono yako juu, funga macho yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Bwana, najua unamtafuta mtu katikati yetu utakamuinua na kumfanya kuwa alama katikati ya kanisa. Ijulikane ni Mungu unamwinua mnyonge kutoka mavumbini, umeinua hata kumketisha pamoja na wakuu. Ijulikane unaishi, ijulikane una nguvu, ijulikane unabariki. Katikati yetu kuna mtu ambaye umekusudia kumfanya kwa mtu mkuu katikati ya hili kanisa. Baba, Roho wako Mtakatifu anza kumfuata sasa, amfuatilie sasa na kugonga muhuri juu yake katika jina la Yesu. Natangaza juu yako kama Bwana aishivyo, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Mara pili, pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, pokea. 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 Sayarara Jesus name. Jesus name. Naomba ukae. Kuna pointi mbili ambayo nataka nikuonyeshe jinsi utakavyofanya ili matendo ya ajabu ya kimungu yapate kudhihirika juu yako. Pointi ya kwanza, unatakiwa uwe unapatikana, availability. The availability, kupatikana. Mungu anataka upatikane, anataka upatikane. Biblia inasema Mungu alipokuwa anaingia katika bustani ya Eden, swali la kwanza alilouliza, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Sio kwamba Mungu kwa ukuu wake ambaye alitengeneza, aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo ndani, sio kwamba alikuwa Hajui mahali Adamu alipokuwa. Alikuwa anajua. Lakini kwa nini aulize Adamu uko wapi? Maana mahali alipomuweka Adamu ametoka. So alikuwa anamuona mpaka mahali alipokuwa amejificha. Lakini Mungu anauliza, maana macho ya Mungu yako kila mahali. Chini ya bahari Mungu anakuona. Chini ya nyumba hata dari lako unayofanya yote Mungu anakuona. Kila kitu Mungu anakuona. Hata ukiwa bafuni Mungu anakuona unachokifanya bafuni. Lakini una uwezo wa kukiona. Unapokuwa njia panda, Bwana zungumza nakupa mwelekeo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka kusimama hapo ulipo. Nataka tuingie kwenye maombi ya kina. Nataka tuingie katika maombi ya kina. Nataka tuingie katika maombi ya kina. Rabakata payakata kapayakata. Kete payakata kaparakata kaparakata. Legete kepea sakata yakarakata kaparata. Regete kepete sataka parakata kapayata kapa. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Lepekete kepea takaparata. Ragadie saprando legrate. Barada ya barata. Baadaye itaanza kumtafuta Samueli katikati yetu. Mungu ataachilia mafuta juu yako Jumapili hii. Mungu ataachilia mafuta juu yako. Unatamani Mungu akufanye kuwa nabii ndani ya kanisa lake. Unatamani ndani yako kuwa nabii katikati yetu. Uwe sauti ya Mungu. Mwili wako mzima Mungu ageuze yakawa ndio macho ya Mungu. Mwili wako mzima Mungu akaugeuze akawa ndio masikio ya Mungu. Ulipoinua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nitakufuatisha maombi haya kabla tuingie katika maombi tunayotaka tuombe, lakini muhimu ukafuatisha haya maombi. Ni muhimu sana kabla tuingie katika maombi yenyewe. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nguvu yoyote, nguvu yoyote iliyonizuia nisisikie wala nisione, nguvu yoyote iliyonizuia nisisikie wala kuona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo nguvu, jinsi ambavyo nilivyoinua mikono yangu juu, lapoishusha, langusha kila nguvu za giza zinazonizuia nisione, nisisikie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila falme, kila mamlaka, kila uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anguka, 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 falme, anguka, uchawi, anguka, usultani, anguka, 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 sakatakayata, leketeketekete, leseketeyakatakapa, lekayakatekeregete, leseketekepayatakapo, lekayatalaparate, kayataregate karagato, satayata parata, leketekeregete, sata parata, sekete parata, lepopopo, sate para, lepo satayaka. Fall in Jesus' name. Weka mikono yako juu. Kwa mara mwisho, nataka nione watu wanaomba. Hiki kitu hakiwezi kutokea. Nimesema kama uko hapa katikati, Na ndani yako una matamanio makubwa usikie sauti ya Mungu kabla jambo halijatokea katika familia yako. Mungu akusemeshe. Ukumbuke wewe ndiye nabii katika familia yako, ndiye nabii ndani ya kanisa. Kama huwezi kusikia na wala huwezi kuona, familia nzima inatembea gizani. Uko hapo unasema umeokoka, lakini familia nzima iko gizani. Lakini kuna nguvu ambayo nataka tuishughulikie kabla hatujaanza kumsihi Mungu na kufungua macho yetu. Nguvu yoyote inayokufanya usisikie, nguvu yoyote inayokufanya usiweze kuona chochote, iwe ni katika ndoto. Kuna watu wanaweza kuuliza hapa, hakuna chochote mnachoweza kuona katika ndoto wala katika maono wala chochote, hakuna kitu. Unaota, unasahau kila kitu, unasahau, maana kuna nguvu inapambana na wewe. Inua mikono kwa mara mwisho juu, sema tena katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu. Nimeinua mikono yangu juu kwa ajili ya kuangusha kila falme, kila mamlaka, wakuu wa majeshi, mapepo wabaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila uchawi, kila uganga unayenizuia nisiweze kusikia, nisiweze kuona sauti ya Bwana, nguvu zozote zinazopambana na mimi katika ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa maono, katika jina la Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, anguka, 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 angusha, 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 pa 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 pa.